Salamu alaikum mpenzi mwanafunzi, na karibu katika somo letu la leo. Leo tutaangazia akisami. Akisami ni hesabu au tarakimu zinazoonyesha sehemu ya ujumla wa kitu. Ni hesabu au tarakibu zinazoonyesha sehemu ya ujumla wa kitu. Kwa mfano, unapochukua chungwa ukate mara moja vipande viwili ambavyo viko sawa, hiyo tutaiita nusu. Nusu. Kwa hivyo tarakimu yetu ya kwanza ni nusu, ambayo huandikwa hivi: nusu. Moja juu ya mbili tunaiita nusu. Moja juu ya mbili tutaiita nusu. Moja juu ya tatu tutaita thuluthi. Moja juu ya tatu ni thuluthi. Moja juu ya nne ni robo. Moja juu ya nne ni robo. Moja juu ya tano ni humusi. Moja juu ya tano ni humusi. Moja juu ya sita ni sudusi. Moja juu ya sita ni sudusi. Moja juu ya saba huitwa subui. Moja juu ya saba ni subui. Moja juu ya nane ni thumuni au dhumni. Moja juu ya nane ni dhumni au dhumuni. Moja juu ya tisa ni tusui. Moja juu ya tisa huitwa tusui. Moja juu ya 10 ni ushuri. Moja juu ya 10 ni ushuri. Kwa hivyo mwanafunzi mpendwa, ni vizuri ujue akisami hizi vile zinavyofuatana, ndiposa uweze kujibu swali la akisami vizuri. Na unapotaka kuelewa kwa sambamba, nitakufunza wimbo ambao utakusaidia unapodurusu kuweza kuandika akisami hizi kutoka ya kwanza hadi ya 10. Hapo ndipo utaimba nusu, thuluthi, robo, humusi, sudusi, subui, thumni, tusui, ushuri. Hizo ni akisami. Niimbe tena: nusu, thuluthi, robo, humusi, sudusi, subui, thumni, tusui, ushuri. Hizo ni akisami. Natumai utajifunza wimbo huo ndiposa uweze kujua jinsi ya kutamka na kuandika akisami. Ni vizuri mwanafunzi uelewe jinsi ya kuandika akisami ambazo hazina moja huku juu. Kwa hivyo angalia akisami zangu hapa ubaoni, ndiposa nikuelezee jinsi utakavyoandika akisami za aina hii. Kwa mfano, tuna akisami hii hapa. Tunasoma kutoka chini tukienda juu hivi. Tutasoma kutoka chini tukienda juu. Na maanisha vipi? Unaangazia nambari iliyoko hapa chini ambayo ni 4. Kwa hivyo kama tuna 4 hapa chini, tunachukua ambayo ni robo, robo. Kwa hivyo hii yetu ni robo, sawa? Kwa hivyo tukisoma kutoka chini kwenda juu, hii tutaanza na robo, alafu hii tutaisoma kama tatu. Kwa hivyo itakuwa robo tatu, robo tatu, robo tatu. Hii nayo vile vile tutasoma tukitoka chini kienda juu. Tutaangazia nambari ambayo iko hapa chini ambayo ni 8, na akisami yake ni 1 juu ya 8 ambayo ni dhumni, ambayo ni dhumni. Kwa hivyo tutaanza na dhumni ngapi? 5. Dhumni 5. Kwa hivyo jibu letu litakuwa dhumni 5, dhumni 5. Hivyo. Je, hii hapa Vile vile tutasoma tukitoka chini tukienda juu, tutaangazia nambari iliyoko hapa chini ambayo ni 3, na akisami yake huandikwa hivi. Na akisami hii ni thuluthi. Ni thuluthi. Ni thuluthi. Kwa hivyo ni thuluthi ngapi? Tutaangazia hii na tusome nambari hii ambayo iko hapa juu. Kwa hivyo tutaanza na thuluthi. Thuluthi ngapi? 2. Thuluthi 2. Thuluthi 2 hivyo. Tuangazie hii hapa. Kwa hivyo vile vile tutasoma tukitoka chini kwenda juu. Hii ni subui, subui, subui ngapi? 4. Kwa hivyo jibu letu litakuwa subui 4, 4. Subui 4. Hivyo hapa hivyo hivyo tutasoma hii kwanza ambayo ni sundusi. Sundusi ngapi? Sundusi 8. Sundusi 8. Sundusi 8. Hivyo. Je, hii tutaangazia vile vile hii hapa ambayo ni humusi. Kwa hivyo tutasoma kutoka chini tukienda juu, ambayo itakuwa umusi 9. Umusi 9. Umusi 9. Umusi 9. Hivyo. Natumai umeelewa akisami. Jaribu ufanye akisami tofauti tofauti katika madaftari yenu, alafu uangalie kama utakuwa umeyapata yote. Hadi wakati mwingine, kwa heri.